Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa na watu wengi ambao wananiuliza swali, hivi mtumishi Yesu atarudi lini? Sikiliza neno la Mungu linavyosema kutoka kitabu cha kwanza cha Wakorinto mlango wa 15. Biblia inasema, angalieni nawaambia nyinyi siri. Aha, kuna siri tunaelezwa. Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Sote wote tutakufa. Kuna ambao tutanyakuliwa tukiwa hai. Mstari wa 52. Kwa dakika moja, yani ting ting, kufumba na kufumbua macho, yani jambo la haraka sana. Wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, ndani ya dakika moja kufumba na kufumbua, yani kufumba na kufumbua macho, yani hivyo tu, watu wananyakuliwa. Itapigwa parapanda italia, alafu wafu watafufuka kwanza ili kupata miili ambayo haiharibiki, na sisi tutabadilika. Fumbo au siri kwenye mstari ni kitu gani? Siri ni hapa Biblia inaposema wakati wa parapanda ya mwisho. Sasa kwa Kiingereza inasema neno la ajabu sana ili tuweze kuelewa. At the last trump. Haisemi trumpet. Kwa maana kwa Kiswahili inasema parapanda, yani kama trumpet. Lakini kwa Kiingereza inasema at the last trump. Ikimaanisha nini? Sasa hivi tuko kwenye kipindi, kulikuwa kuna first trump miaka 4 ya kwanza. Sasa hivi kuna last trump miaka 4. Angeongoza kwa miaka 8 mfululizo kusingekuwa na first na last trump. Lakini naamini ndani ya hii miaka 4, ndani ya hii miaka 4 Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jiandae, kuwa tayari. Hatujui siku wala saa, lakini haimaanishi kuwa hatujui nyakati. Tunajua nyakati. Ni kwamba tu siwezi nikakwambia ni siku fulani, ni dakika fulani au ni mwezi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunajua ni nyakati gani, kwa maana hapa kuna siri tumeambiwa, na hii siri nimekuletea. Ubarikiwe.